Hey yo, this is Pimbi right here, the president of Pimbi Empire. Gwantagwai, Zindro Mando Magaveri, Nigavedi everybody. Ebane, kwa habari motomoto zinazo trend mjini na nini na kila kitu, make sure una subscribe Ebony Media au vipi? Pata habari za motomoto na nini na kila kitu. Thank you very much. Actually, watu wengi sana walikuja kunishambulia kwenye mitandao ya kijamii, wengine walipongeza kwa kile ambacho nikizungumza, na bahati mbaya tu niseme ni kwamba wengi hawakuelewa mantiki ya kuzungumza kile nilichokizungumza kwamba baada ya Nabii Malisa kumwombea mwanamuziki Diamond Platnumz, sasa Diamond Platnumz atafanya vizuri. Mimi nataka niwape sababu ya kuzungumza vile. Ukimchukua Diamond Platnumz wa Zuena, rudi nyuma huko, ni Diamond Platnumz ambaye amezidiwa views mpaka na Zuchu. Yaani Diamond Platnumz alikuwa anategemea nguvu ya Zuchu. Nyimbo kama anataka na ile Mwambie na baadhi ya nyimbo ambazo zinaonyesha wazi kabisa hata views Zuchu amemzidi Diamond Platnumz. Waende wakapitia kwenye mitandao ya kijamii, amini YouTube pamoja na actually ni YouTube, wakapitia waangalie trending ya nyimbo za Diamond Platnumz, waangalie na nyimbo za Zuchu. Zuchu alimpiga bao Diamond Platnumz. Sasa ukiangalia level aliyofika Diamond Platnumz, level aliyokuwepo Zuchu, sio rahisi kwa mwanamuziki kama Zuchu kwenda kumpiga gepu Diamond Platnumz. Lakini mbali na hilo, tumemzoea Diamond Platnumz kukimbiza kwa upande wa views. Ilifikia hatua Diamond Platnumz anakimbizwa na Harmonize kwenye views.
Na hii ni kwa muda gani hasa?
Ni kwa kipindi kirefu almost kuanzia actually mwaka 2022 haukuwa mwaka wa Diamond Platnumz. 2022, 2023, kuanzia 2021, 22 haukuwa mwaka wa Diamond Platnumz. Amekimbizwa kwenye views na Harmonize, amekimbizwa kwenye views na Zuchu. Nikisema hivi, yule anayebisha aende kwenye YouTube akaangalie nyimbo ambazo amezitoa Diamond Platnumz 2022, 2021. Angalia views aliyopata, angalia views aliyopata Zuchu, angalia views aliyopata Harmonize, utakubali kile ninachokisema.
Unataka kuniambia mwalimu sasa anaongozwa?
Of course, kwani dhambi? Walimu wangapi wamenifundisha Mr. Pimbi? Lakini leo wanapiga simu wanasema, Mr. Pimbi, una busara zaidi yangu, una fakti zaidi yangu, lakini wamenifundisha. So kufundisha ama kuwa mwalimu haimaanishi kwamba mwanafunzi hawezi kukupita. Hapana, walimu wangapi wamewafundisha wanafunzi wao na leo wao wamebaki kuwa walimu na wale wanafunzi wamekuwa maprofesa, wamekuwa wabunge, wamekuwa maraisi, wamekuwa mawaziri. Ndio maana mara baada ya Nabii Malisa kumwombea Diamond Platnumz nikatamka, kwa nini Diamond Platnumz ameombewa na watu tofauti tofauti? Kwa nini sikuwahi kutamka Mr. Pimbi? Kwa nini mara baada ya kuombewa na Nabii Malisa Mr. Pimbi nikaja kutamka kwamba sasa mwaka 2023 ndio mwaka ambao Diamond Platnumz atafanya vizuri?
Naam, hapo kabla sijaenda mbali zaidi kwa Malisa, ningetamani kujua yani unamwona wapi Diamond mara baada ya ukilinganisha kwa Rayvanny na Harmonize? Unasema Single Again pamoja na Forever kama zinafunika hivi. Je, hiyo ni tosha kusema Simba iko chini?
Simba yuko chini, Simba yuko chini. Ukiangalia trending ya nyimbo zilizotoka hivi karibuni, Harmonize pamoja na Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana Afrika Mashariki until now. Si unanielewa? Kulikuwa kuna tuzo za Afrima ambazo zimefanyika Marekani. Tuzo zinahitaji msanii bora wa kutoka Afrika Mashariki. Alikuwepo Marioo, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Diamond Platnumz. Lakini tuzo ile imekwenda kwa Rayvanny. Sio kawaida uwekwe kwenye kategori moja na Diamond Platnumz utoke salama. Sio kawaida uwekwe kategori moja na Diamond Platnumz afu utoke salama.
Okay?
Sasa for the first time Rayvanny amempiga chini bosi wake, amempiga chini mwalimu wake, amempiga chini kaka yake, baba yake kimziki. So hii ni alarm ambayo Diamond Platnumz amewashiwa na vijana wake.
Bwana, lakini tukumbuke mara alizungumza kitu mara baada ya Idi, tutegemee chuma kwa chuma. Unafikiri kuna nini ambacho Diamond anataka kufanya?
Ye, mimi niseme tu yeye ashukuru maombi yale ya Nabii Malisa, yale yatamsaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunajua Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ana nguvu ndani yake, na nguvu alionayo ndani yake ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kuna connection baina ya Malisa na Mungu. Sasa kama kuna connection baina ya Nabii Malisa na Mungu, tafsiri ni nini? Ni rahisi sana kwa kile Nabii Malisa anachokuombea Mungu kukusikiliza kwa haraka, kwa sababu kuna connection baina ya watu hao.
Okay.
Baina ya Mungu na Nabii Malisa kuna connection. Kwa hiyo Nabii Malisa kumwombea Diamond Platnumz tayari imekuwa ni baraka kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Watoto wa mjini wanakuambia ganda la ndizi, utelezi. Yaani Diamond Platnumz anaenda kuteleza na maombi ya Nabii Malisa, naye atamsaidia. Na kukuhakikishia hilo, subiria wimbo wa kwanza Diamond Platnumz kutoa, utanitafuta.
Ndio? Mara baada ya maombi ya Malisa.
Mara baada ya maombi ya Nabii Malisa, Diamond Platnumz hajatoa wimbo. Amesema baada ya Idi, Ramadhani kuisha na Idi kuisha, anatoa wimbo. Sasa nakwambiaje, mimi Mr. Pimbi nipo, namba yangu mnayo. Akitoa wimbo Diamond Platnumz, usipokamata trending namba 1 na kufanya vizuri na kurudi kule ambako Diamond Platnumz ilikuwa ni mahala pake, kata shingo yangu.
Bwana, lakini hiyo huenda ikawa back to back ambayo ilizungumza mara baada ya Idi.
Na unafikiri wewe, unafikiri nguvu Diamond Platnumz anaitoa wapi? Diamond nguvu ya kusema back to back anaitoa wapi? Baada ya kupata maombi ya nabii. Umeshapata maombi ya nabii, mtu ambaye ana connection na Mungu.
Kwa maana umepata ufunguo sasa wa kupiga back to back.
Umepata key, umepata ufunguo. Sasa back to back kwa nini usitoe? Na yeye mwenyewe kiburi cha kutamka vile anakitoa wapi? Mara baada ya kupata maombi. Na muangalie Diamond Platnumz wakati anapewa maombi na Nabii Malisa alitulia. Diamond ana fujo, lakini kwa Nabii Malisa alitulia, akanywea kabisa, akatulia. Hata unyayo ukawa hautikisiki, nywele ikawa haitikisiki, ametulia na kula maombi.
Lakini kuna idea ambayo ulikuwa nayo Mr. Pimbi kwamba anahitaji maombi ya mara kwa mara. Hata namba ya kuchukua bwana.
Atachukua. Mimi nakwambia baada ya kupata majibu ya nyimbo ambazo anatoa baada ya Idi na mfungo wa Ramadhani, mimi nakwambia Diamond Platnumz atagonga hodi sana kwa Nabii Malisa. Nakwambia hii chukua na wewe chukua. Atagonga hodi kwa Nabii Malisa mara kibao. Nami namuomba nabii, ni mtumishi wa Mungu, na nabii hana shida, atampokea kijana wake, atamuombea ili kijana wake afanye vizuri.
Na unaweza ukamwambia nini endapo swala kama hilo litatokea? Unamwambia nini hasa sasa nabii huyo wa Hatima Clear Malisa?
Mimi nimwambie, sina cha kumwambia kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, anajua nini cha kufanya, lakini mimi nimshukuru Nabii Malisa. Ni watu wachache sana ambao unaweza ukaona anaona huyu ni msanii nimuombee, ni msanii ambaye ana mafanikio afu nimuombee. Kwa ni watumishi wachache sana ambao wanaweza kukuombea. Watumishi wengine wana ubaguzi. Sasa huyu msanii mkubwa, tajiri, mmoja wa wasanii ambao wana mafanikio makubwa Afrika Mashariki, naenda kumuombea nini? Lakini Nabii Malisa kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ameona ndani yake kwa Diamond Platnumz kuna anguko fulani lipo ambalo kwa jicho la kibinadamu huwezi kuliona. Yeye Nabii Malisa ameliona na amemuombea. Kwa hiyo si cha kufanya nini? Simwambii Nabii Malisa, ila namuomba Mungu aendelee kumtunza Nabii Malisa ili sisi wasanii na Watanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla tuendelee kukula matunda yake. Matunda ni yapi? Maombezi yake. Tupate maombi, tupate key, funguo
Bwana, hiyo ndio neno lako pia kwa Watanzania.
kabisa kabisa. Na nawaambia Watanzania, mmepata bahati kubwa sana. Yaani tumepata bahati kubwa sana kumpata Nabii Malisa. Tunatakiwa tumshikilie kwa mikono miwili.
Okay?
Ni mtu ambaye akifanya hivi shine from now, unaenda kushine.
Ni nabii kweli kweli.
Ni nabii kweli kweli. Akisema Mr. Pimbi kuanzia leo, wewe ndani yako ni busara na hekima, wewe nani utakaipinga? Nakwambia wale watu wanaopinga watasema Pimbi ana busara, Pimbi ana fact, kwa sababu ametamka mtumishi wa Mungu.